Heshima yako na kwa ruhusa yako, naomba tu leo nimvulie kofia diwani wa kata hii na nimkabidhi kabisa kofia hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa nikifanya matukio mengi. Asanteni, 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 asanteni. Wa UVCCM, nimekuwa nikifanya matukio mengi ya serikali ndani ya kata hii. Mheshimiwa diwani anakiwakilisha chama vizuri, hatujawahi kufeli tukileta viongozi ama mwenge ama tukiwa na vikao. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, mimi niseme ndani ya kata hii, lakini ndani ya jimbo hili, kwa kweli Mheshimiwa Kigwangalla ana haki ya kuweza kusimama na kujipiga kifua. Amejitahidi sana. Mwaka jana, mwaka juzi tulikuwa na mwenge hapa unazindua miradi na hatujawahi kufeli. Watu wana maji, watu wana umeme, kuna barabara, kuna shule. Mama Samia oye! Mheshimiwa Kigwangalla oye! Kwa kweli nilisema niseme hayo kwa sababu katika kata ambayo inanipaga raha ni Mwakashahala. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana wilayani Nzega. Sisi Wananzega ndivyo tulivyo, chama na serikali tumeshikana. Hakuna cha chama kinachofanyika serikali wasiweke mkono, na hakuna cha serikali kinachofanyika chama wasiweke mkono. Na hii yote ni umoja wetu na upendo. Tumekubaliana jambo moja ndani ya wilaya Nzega, tukiheshimiana na kupendana, maisha yanaenda. Na nikuhakikishie tu kama alivyosema mwenyekiti wangu, mimi nikiwa kama kamisa, uchaguzi wa mwaka huu unakuwa mzuri sana kwa sababu kila mtu atakula alikopeleka mboga. Kiongozi yeyote ambaye amefanya kazi na wananchi wa chini lazima atarudi, hana sababu ya kukaa. Lakini ambaye hakufanya kazi na wananchi, lazima wananchi watafanya maamuzi. Na sisi kama serikali tuko tayari kukilinda chama chetu kwa sababu ndicho chenye dola. Kwa kusema hayo, nikukaribishe na niseme kwamba karibu Nzega, Nzega iko shwari. Asante sana.